Fresh Sunday kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama. Big thing kama umesubscribe YouTube channel yetu, kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele. Cha msingi kabisa unakwenda kugusa kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story ambayo itakayokuwa inapanda humu, basi itakuwa inakufikia kwa wakati kabisa. Muziki wa Bongo Flava unapiga hatua kubwa sana. Kila siku tunaona artisti wetu wengi wanajitahidi kufanya kazi nzuri zaidi ili kujiongezea fanbase yao, lakini pia kupeleka muziki wetu kimataifa zaidi. Ommy Dimpoz yupo nchini Marekani kwa ajili ya kuishuhudia michezo kadhaa ya NBA All Stars, na hiyo ni baada ya mwaliko kutoka NBA. So jana alihudhuria uwanjani na tuliona picha nyingi sana zilisambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Pia kulikuwa na mastaa mbalimbali akiwemo moja ya members wa Migos Quavo Huncho, na walipiga picha ya pamoja. So pengine pia tutegemee safari ya Ommy Dimpoz huko nchini Marekani irudi na faida hata kolabo kwa ajili ya kupeleka muziki wetu kimataifa zaidi. Huku raia wakiwa wanahoji kwa nini Harmonize rotation yake on YouTube imebadilika na amepigwa gepu kubwa sana na Rayvanny, ukizingatia yeye ndiye alianza kuachia ngoma yake ya Haujanikomoa. Sasa yeye mwenyewe kupitia Insta story yake ametusanua kuwa ni miziki mingi sana inafuata. Kama unakumbuka vizuri kabisa, Harmonize alishawahi kusema kwamba yeye ndiye msanii anayetoa hit song nchini kwa sasa. Kwanza aangalii ni aina gani ya mdundo wala muziki, na swala la kujua kwamba anatoa hit song linatokana na mtaani anavyoona ngoma zake zinavyopokelewa. So far so good. Kupitia Insta story yake Harmonize ameposti clip video akiendeleza utengenezaji wa albamu yake mpya ya Afro East na kuambatanisha na ujumbe hapa ambao unasomeka Afro East, muziki mwingi sana. So far so good, nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.